Naomba tuheshimu mamlaka, tuzingatie taratibu, kanuni na sheria za utumishi wa umma. Wengine wanachelewa bila sababu za msingi, wanachukua ruhusa tu, wanajipa ruhusa wenyewe, unakuta sehemu nyingine hata haijulikani mtumishi yuko wapi. Kwa hiyo naomba tuzingatie hilo kwamba kwa sababu umeshaamua kuajiriwa, heshimu mamlaka. La pili, tuwe na customer care nzuri pale tunapohudumia wateja au wananchi au mtumishi mwenzako. Tusijisahau. Mwingine anakaa kwenye nafasi yake pale anajiona sasa yeye ndo mpima au ndo afisa ardhi, afu mwananchi kaja huko, faili lako halionekani, au subiri hapo nje. Wewe si nimekwambia uje wiki iliyopita. Sio kauli za kiutumishi hizo. Unampoteza mwananchi, unajipotezea na wewe ile haki yako ya kuwa katika utumishi wa umma, na pia unaiharibu sifa ya utumishi, sifa ya serikali ambayo imekupa dhamana wewe ya kuwa kwenye ile nafasi uliopo pale. Kwa hiyo tujitahidi katika hilo. Kingine cha mwisho, naomba tuzingatie kufanya kazi kwa weledi, uadilifu na uaminifu. Hizi rushwa, hizi kupokea pokea vitu vidogo, naombeni. Havitusaidii chochote wala havisaidii taifa wala sisi wenyewe watumishi.